Imeandikwa ya kwamba wachawi, waganga pamoja na freemason na Illuminati wote waongo na wanayepiga watu vita na kuwadanganyia uongo, sehemu yao ni jehanamu. Na shetani na wafuasi wake, sehemu yao ni jehanamu. So kama wewe ni mfuasi wa shetani, unamsaidia kupiga watu vita na wivu, vitu kama hizo, unajua hata mwenyewe unajua. Leo ni siku ya kunyonga wachawi na waganga na maandiko. Imeandikwa kitabu cha Zaburi 109 ya kwamba na wakufe wote na sehemu yao ichukuliwe na watu wengine. Sasa kama ni mfasi wa shetani, shauri yako. Tunawaelekeza nyote, kwa sababu waganga na wachawi mmeishi mkitisha watu. Kwanza waganga, mna mtu akienda akikuja kwenu mnamtisha, mnamguma. Yaani mnauzia mtu uoga ndio mfanye vitu zenu. Kama kabisa mna nguvu, mbona mwanguruma? Kwa jina la Yesu Kristo tunawateketeza leo. Na vitu ambavyo mmefuga ni viumbe vya ajabu vya kutisha watu. Kama nyoka ni viumbe vya ajabu vya kutisha watu. Lakini leo jua ya kwamba tumekuja leo na nyoka ambaye Yesu ndio nyoka ya shaba kwa mamlaka ya Yesu Nazareti. Na nyoka zenyu zikufe kwa masaa kama sasa hivi tunavyosikia hii sauti kwa jina la Yesu. Yoyote ambaye mmemfunga mnamwachia kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Maana mmefuga vitu zingine ambapo ni za ajabu ajabu za kutisha watu. Lakini sasa hivi Yesu anarudia kanisa lake. Tunatuma roho ya mauti kwenu kwanza, na maandiko imesema kitabu cha Zaburi, na nyinyi mkufe, bibi zenu wabaki wajane, watoto wenu wabaki mayatima. Imeandikwa leo kwa jina la Yesu. Na nyinyi, Mika imesema nyinyi mnaye nguruma, iwe ni pasta unaye nguruma, iwe ni mganga, nyote roho ya kutisha watu ndio watu waogope. Leo tunawaua kwa jina la Yesu na kuwanyonga na maandiko masaa haya kwa mamlaka ya Yesu Kristo Nazareti. Na nyinyi Freemason ambaye nyinyi mnajaribu pia kuuzia watu uoga, mnatoa viumbe vya ajabu ajabu, mnavieka pembe, mnavieka sijui vinakaa namna gani, sura mbaya mbaya ili kutisha watu. Kama kabisa mna nguvu, si mkuje kwa hizo nguvu za hizo miungu zenu. Sisi tunakuja kwa nguvu za Yesu Kristo wa Nazareti. Matendo ya Mitume 3, Petro hakuenda na chochote, alisema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kiwete tembea, na akatembea. Sasa nyinyi mnayekuja mkinguruma, mnafanya nyinyi Illuminati mnakuja na hizo miungu zenu mnaziweka za kutishatisha watu. Sijui ukiingia Freemasons, Illuminati hautakuingia, ni rahisi kutoka, hautatoka. Kama Yesu kutoka kwa kaburi, sasa hapo nyinyi ni vitu gani jamani? We mganga wa kioo, tunapasuza vioo zako saa hii ukiwa unaangalia kwa jina la Yesu Nazareth. Wewe Freemason, tunakunyonga na hii maandiko ambapo imesema usiruhusu mchawi kuishi, kitabu cha Kutoka 22:18, amuishi kwa jina la Yesu Nazareti. Na maandiko imesema ya kwamba na Mungu atume mganga mkubwa juu yenu pia, na muanze kuana nyinyi wenyewe kwa wenyewe. Wewe kama ni mganga, mbona mna vitu za ajabu ajabu kutishatisha watu? Tunawakujia leo kwa mamlaka ya Yesu Kristo wa Nazareti. Hatutishiki, tunatuma roho ya mauti kwa madhabahu ya mganga. Wewe ambao unatumishwa na mganga, wewe mganga, sijui unatishwa na maneno ya watu. Nyinyi ambayo mna watu wa vitina mnaongea maneno maneno, mbona msikuje real? Kama kabisa mbona msikuje real? Waganga jitokezeni, tokeni msituni, mtamjenge nyumba ya maana, mkuje real. Nyinyi Freemason, mbona mnajificha katika, mnatumia tu viumbe, mnaweka mapete mingi mingi kwa mikono zenu? Sasa sikiza, inakwambia hivi. Wewe uliyeweka hiyo pete ambayo ni ya Freemason, inatuma roho ambaye ni neno la Mungu likatalo kuwili, hizo mikono vidole zikatike, tuone mtaweka wapi pete zenu. Si mjiundie vidole zenu basi, muweke basi hizo pete zenu ndani. Simujiundie, simwambie shetani aunde vidole zingine, muingize hizo pete ndani. Hiyo mikono ni ya Mungu mwenyewe, na tuumbe mwanadamu kwa sura yetu. Hiyo mikono ni za Mungu. Mna chenu, eh? Mnakuja kutitisha watu hapa na pesa zenu. Sikiza, pesa dhahabu yote ni ya Mungu. Sasa kama mna pesa, simujiundie basi mbingu yenu. Kama mna pesa, simujiundie uhai. Kama mna pesa, basi simnunue dunia, basi mjiundie basi uzima. Mbona mnakufa? Mbona mnakufa? Sisi hatukufi, tunalala katika uzima wa milele. So leo tunataka kunyonga wa Freemason, Illuminati, waganga, wachawi, Wote wenye madawa, washirikina, mapasta wa vioo, mapasta wa kunguruma kama waganga, tunawanyonga na maandiko. Kitabu cha Mika inasema sehemu yenu yote mkusanywe ni jehanamu, shetani wafuasi wake. Isheni jehanamu kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sasa kama kabisa wewe ni mganga, una pesa, unda nyumba ya maana tukutambue. Kama basi wewe basi freemason, basi unasema ya kwamba una pesa mingi, kasaidie wazazi wako, kasaidie ndugu zako, eh? Mbona siusaidie ndugu zako? Maana mnajua hizo pesa zitafichuka, msaidie ndugu zenu basi. Nawaambie ukweli ya kwamba Yesu ni moto ulao. Yesu ni moto ulao. Yesu ni moto ulao. Yesu ni moto ulao. Roho zenu zote Yesu anazikata na kuziharibu zote. Miungu zenu mnayetumikia, mnaweka vitu iko na mapembe hivi, tunakata hizo mapembe jina la Yesu wa Nazareth. Mnatumia vitu za madawa zinanuka. Mbona msiunde vitu ambavyo ni nzuri? Kama basi mna nguvu, nyinyi ni waharibifu na nyinyi ni wezi. Lakini Yesu anakuja. Maandiko yanasema ya kwamba sehemu yenu yote ni jehanamu. Na Biblia imesema ya kwamba kuanzia leo na Mungu atumanishe mtu wa kupigana na nyinyi, ama Mungu awe adui wa maadui, Mungu awe adui wenu, na Yesu akemee. Kitabu cha Jude, kitabu cha Jude kinasema hivi, Jude 1 na Jude 1:9, na Mungu Yesu awakemee, na Yesu awakemee wachawi, Yesu akemee miungu zenu, Yesu akemee paka zenu, Yesu akemee popo zenu, Yesu akemee majini zenu ziko na pembe, ziko na maalama, sijui zinakaa macho namna gani, viumbe za kutisha. Nyinyi ambao mna nguruma, nyinyi watoto waganga, wachungaji, nyote mnaye nguruma, mnayetumia candle, mnayetumia vioo, mnayetumia makofuli zote, na Yesu awakemee masaa haya kwa jina lake Yesu Kristo Nazareti. Na nyinyi nyote mnayedanganya watu, mnafunika vitambaa za red, sijui papo hizo, mnanguruma kama waganga, nyote sehemu yenu ni kule kuzimu, mnachomeka. Tunakanza falme zenu, tunawapiga na upovu, tunawanyonga na andiko hili kwa jina la Yesu. Msipate nafasi ya kuishi tena, na siku zenu ziwe chache. Maandiko yanasema na siku zenu na ziwe chache, kwa mamlaka ya siku zenu ziwe chache, siku zenu ziwe chache. Nisaidie kufukuza waganga, elekeza tu mkono kuelekeza kuzimu, endeni kuzimu, waingize ndani ya shimo kwa jina la Yesu. Waganga wachawi waingize ndani ya shimo kwa jina la Yesu. Waganga wa mizimu zote kwa jina la Yesu waingize huko. Mbona mnaamsha vitu ambavyo ndio viwatetee? Kwa jina la Yesu, mna mamlaka, mna nguvu. Tunakatakata shingo zenu na kuvunja migongo zenu katika jina la Yesu Nazareti, na kutoboatoboa macho zenu na katakata mabawa zenu la Yesu Nazareti, na kuvunja falme zenu na miguu zenu na kutoboa magari zenu, magurudumu tunazitoboa za mapikipiki za magari, tunavunja miguu zenu zote mnayetumia meli kwa bahari kuna waka moto, tunapasua TV zenu zote na TV zenu, tunapasua vioo zenu kwa nguvu za Yesu Nazareti, tunateketeza na hiyo maji igeuke kuwa damu Yesu ianze kuwanyonga na kuwaua. Kuzimu kuwake moto, mwanamke jua waka moto, mwanamke joka waka moto kwa mamlaka ya Yesu Nazareti. Navunja kila magano zenu na kila miungu zenu, napasua na kukanzo kila maneno mlionena juu ya wanadamu, juu ya nchi yangu, navunja na kanzo maneno mliofanya usiku wa manane, usiku wa saa 6, saa 7, saa 8, saa 9 hata saa 10, na kanzo kwa jina la Yesu. Ninavunja vunja kila vinyago kwa nguvu za Yesu. Napasua mitungi zenu, kila magano zenu, kila nguvu zenu za kiuchawi, za kimapepo, za kimajini, ninaziharibu kwa jina la Yesu Nazareti. Ninapasua na kuvunja vunja na kuwatandika na upovu, kuzimu kuwake moto, freemason ichomeke jina la Yesu. Ninatupa moto wa kombora iwachome jina la Yesu Nazareti. Ninachoma falme zenu na madhabahu zenu na miungu zenu, ufalme wenu uishe. Nyote mlio kinyume na sisi, mlio kinyume na nchi yangu na ndugu zangu, rafiki zangu na kanisa la Mungu na madhabahu ya Mungu, ninawasanya wote kuwaelekeza kwenye jehanamu. Ingia jehanamu mkichomeka milele jina la Yesu. Ninaharibu kila falme zenu, kila madhabahu zenu katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Ninavunja na kukaza kila madhabahu na kila uchawi na kila miungu na kila falme zote, kila sarakasi zote na kila roho za kutishatisha watu, tunazisambaratisha zote kuelekeza kuzimu katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Tunawapiga na kuwafukuza na kunyonga miungu zenu katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Tunavunja na kupasua pasua magano zenu, vio zenu, miungu zenu katika jina la Yesu Nazareti. Yesu wakemee na falme zao, kemea njia zao Bwana Yesu, kemea mipango zao Bwana, kemea Yesu utajiri wao ambaye ni utajiri wa kimajini, kimapepo, freemason na Illuminati na waganga. Yesu wafilisike na wachomeke waende jehanamu, wafilisike na wapigwe na magonjwa yasiyokuwa na tiba, wafilisike na wapigwe na upofu Bwana Yesu, wafilisike Bwana Yesu, na mauti iwe fungo lako jina lako Yesu, wafilisike Bwana Yesu, na upanga uwe juu yao usiku na mchana, wafilisike Bwana Yesu, na kanza ingie katika koo zao na Katika macho zao na katika miguu zao, yoyote ambaye ni wafasi wa shetani, yoyote ambaye ni wafasi wa Lucifer, yoyote ambaye ni wafasi wote wa ufalme wote wa giza, wa freemason, Illuminati, yote waganga, safirisha wote kwenye jehanamu wakiteketea na magonjwa yasiyokuwa na tiba. Nachukua magonjwa yote ambayo iko katika hospitali zote na watu.